Ajili yako kwa kupendeza, ili tufanyike chumvi kwa ajili ya dunia, tufanyike nuru kwa ajili ya dunia. Asante kwa sababu ya ibada hii. Roho Mtakatifu wa Bwana, nenda kumfunike mtumishi wako, ili kupitia chombo hiki cha udongo aweze kunena na watu wako. Kwa sifa na utukufu, maana umetenda, kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Ni wiki yakini mbili sijakuwa hapa, unaweza mkaketi. Yakini wiki mbili sijakuwa hapa, na nashukuru kwa sababu leo Mungu ameniwezesha kuwa hapa. Na hizi wiki mbili nimekuwa ninasoma kitu kupitia siasa. Amen. Haleluya. Mimi huwa na tatizo sana upande wa uongozi na utawala, huwa niko na husiko sana. Ile siku nilikuwa naangalia TV, ile siku alikuwa analeta mwili wa Raila kwenye uwanja wa Nyayo, nililia sana. Sikupenda ile picha, na kila mara saa zingine huangalia, maana kulikuwa kuna mtu ambaye anaweza kuwa na madhaifu, lakini alikuwa anasimama mahali papendo na mambo yanabadilika. Amen. Na nimekuwa na study the politics of our country walipoanza hawa kina Mwite, Ruto, Raila, Orengo kusumbuana na Moi. Ilikuwa high school and I was observing the trend. Walikuwa wanaitwa Young Turks, kina Gitobu Imanyara, kina Wetangula, na actually kulikuwa na utawala mbaya, lakini kuliingia tofauti. Amen. Naomba uwe makini sana, maana kile nafanya mimi ni somo, si mirengo. Sauti zilikuja, katiba ilibadilika, lakini wazee siku zote hufika mahali kwa sababu ya uvivu wao wakaanza kujenga maskani ya kulinda uchovu. Amen. So wale wazee kwa muda mrefu wakafanya Kenya ikawa mateka wao. Naomba niwaambie, Kenya hii haina mwanasiasa anayejali mwananchi. Wanasiasa wa Kenya walifundishwa na baba wa Kenya ubepari. Ubepari ni capitalism, na desturi ya Kenya ni bepari. Na ukiwa muungwana Kenya utatumiwa na utakufa kama umeinamisha kichwa chini kwa kuvunjika moyo. Amen. Nyerere aliweka msingi wa kusema kwamba wananchi wa Tanzania wanataka nini. Mpaka juzi ndio ule msingi umevunjika, damu ikamwagika. And I tell you, Unless the Tanzanian preachers organize repentance, hiyo laana ishaingia Tanzania. Obote aliweka msingi wa kuchinjana na Waganda. Yule jamaa amewakalia, maana alijua bora kuchinja, so akawagota vichwa wakanyamaza. Lakini leo huyu jamaa akatoka tena, watakachinjana tu, maana wale ni wapumbavu, hawajui kuongea, ni wababe sana. Waganda ni wababe sana. Niliishi huko na ni jirani wao pale mpakani. We take only 2 hours, we are in Uganda. East Africa was built on three foundations ambazo mbili ni mbovu sana. Kenya ni bepari na Uganda wanachinjana. Na unajua utawala huo unajenga fashions na miundombinu. So ile kitu imekula ndani ya jamii. When you are looking for a girl to marry in Kenya, you are looking for a career woman ambaye Mungu asipomsaidia na yuko na kazi nzuri sana, atakwambia I can do without you. Kenyan women sometimes they take profession and financial capability to replace the moral foundations of life. And you see, a woman means a lot to life. Now, when you go to Uganda, you get women who don't respect sexuality. Niliripoti kazi Uganda jioni saa 1, na kesho yake jioni saa 1, a lady came and told the boss, we usually welcome new managers here. You don't need a visitor in your room. Nikamwambia, no, but visitors are in the guest rooms. They don't come alone. Sometimes we usually visit the managers in their rooms. Nikamwambia, how? Akaniambia, but you don't have your wife here. So alipofika mara next statement ya tatu, you see, Mr. Boss, what do you have? You don't have. And what we have, you don't have. Na kile kijiji cha Kansenene ambacho kilikuwa na hoteli, msichana wa miaka 14 ana ukimwi. Because wanaanza ngono wakiwa na miaka 9, kimeoza. They don't respect themselves. But the altar and the throne of the land determines. Bwana asifiwe sana. So now Kenya ni nchi ya mabepari. So wazee wetu wakisha piga na kusaidia yule mzee katibu kutoka nao, sasa hawajali mwananchi. Mwananchi wa Kenya rafiki yake ni Mungu. Kenyans will pray more than politics. Amen. Praise the Lord. But what was I considering these 2 weeks? I was considering one fact from these things. The world needs young people. Bwana asifiwe sana. Dunia inahitaji vijana, maana nimekuwa kijana na sasa mimi ni mzee. Nimeishi half a century na sasa na miaka 5 juu, mimi ni mzee. Na kuna mambo ambayo yanaambatana na ujana, kisha kuna mambo ambayo yanaambatana na uzee. Na mojawapo ya jambo la msingi sana ndani ya kijana ni strength, vigor and restlessness. Na mojawapo ya jambo ambalo liko na tatizo ndani ya wazee ni kuchoka na prejudice. Amen.
Amen.
Wazee tuko na shida prejudice, kiburi cha maarifa. Tumekuwepo, tunajua, tuliona fulani.
But the world needs these two things. Praise the Lord. Dunia haihitaji prejudice ya mzee, inahitaji hekima ya mzee. Mzee akikosa hekima atajaa prejudice. Dunia haihitaji kiburi cha kijana, lakini inahitaji nguvu za kijana, maana atakimbia pale wazee wameshindwa kukimbia. Praise the Lord. So wakati ambapo nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba niongee na sisi leo, nimejikuta kwamba I don't need to make a sermon because I've been studying and learning. You see, life should be a school. Whatever you see, you need to turn it into a lesson. And you take the material therein to build your capacity and your value, because today's investment is tomorrow's praise. Amen. Tunaishi kizazi ambacho watu wanapenda sifa na utukufu, lakini naomba nikwambie, mtu akiokoka akiwa mtu mzima, katika kazi ya Mungu kuna mambo mengine hayaendi. The best opportunity ya mtu kuokoka ni akiwa kijana. Inakupa muda mzuri wa kutumikishwa, kugandamizwa, kusumbuliwa, kukejeliwa, na darasa lako linakuwa pana. Bwana abariki sana. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo naomba usaidiane katika hili somo, youth as an answer to God's need in a generation. Kijana kama jibu la hitaji la Mungu katika kizazi. Amen. Kijana ni jibu la hitaji la Mungu katika kizazi. Kuna mambo kadha ambayo nataka uweze kujua, na wewe kama kijana utaishi vizuri, na kama wewe ni mlezi utalea vizuri vijana. Jambo la kwanza ambalo lazima ujue ni kwamba the society cannot do without young people. Jamii haiwezi kuishi na kufanikiwa bila vijana. Tunahitaji vijana. Ila lazima ujue. So in all the decisions that you do and you make in your life, you need to understand kwamba we must include our young people. Mimi nimeongoza VOD miaka 8, lakini mwaka wangu wa tatu katika uongozi wa VOD, ama wa pili katika uongozi wa VOD, nilianza kuelewa matatizo ambayo yalikuwa ndani ya mradi wa VOD. Amen. Na sikuingia VOD ili niwe kiongozi. Niliingia VOD because I love the man of God, Jonah. For many years nimeona akihubiri na kina Dan Odhiambo, and I always admired him. Namba 2, kwa sababu kulikuwa kumeibiwa mtumishi wa Mungu hapa Mombasa, Peter Yongoreni, alikuwa amekoniwa pesa na kanisa la Mombasa. Maana mimi niliitwa kutoka Zanzibar nikaambiwa nije nisimamie publicity na security na nipeane fake budget. So when I went in the first meeting ya hilo shirika ambalo lileta mtumishi wa Mungu John, pastors were planning vile watamuibia naye. The first agenda was asipoleta pesa, hii kitu yake tunaikanyagia chini. The second agenda was tumwambie anunulie kila mchungaji viti vitano vitano. I felt bad. There were the leaders ambao walikuwa sasa wamegawanyana viti na wanaambiana, kulikuwa na msemo, hili ndio shamba letu la kukulia.
Innocence. Some of the leaders kama Mnyuki, kama Jane, they didn't know that. They thought people love Bishop. They thought, these guys, they love Bishop. Imagine wamekuja wengi. And then one person calls Luhya pastor, anawaambia, huyu mjaluo ana pesa. Msilete ule ujinga wenu. Another one calls Kamba pastor ambaye, hii kitu huyu jamaa tumpange vizuri, wakati wetu huu hajapeleka kwa ushirika. So that I get in. Nilipoingia ndani nikajikuta nimeshitia wachungaji. Nilipowaambia aje hapa na pesa zake, alipe hoteli yake na ndege yake na chakula chake, alafu mpeleke hapo vichwa eti awaombee mwanguke chini mtabarikiwa. Tabia kila mmoja wetu atoe 1000 shillings. Out of 43 pastors, nilibaki na wachungaji 20. And they said this thing will die. Kukaanza kitu kinaitwa Voice of Heroes. Kupata mtu akapeleka Rwanda na Zambia, akasema tunamaliza hii kitu. But at the end of my second year, I discovered there is a problem in the church. People don't love God. People love their stomachs. Bwana asifiwe. So now, I said, hakuna mahali mimi naingianga niache kama pamekufa. I went to my drawing board. Nikasema kwamba nitachora kiatu kikubwa. Na hiki kiatu nikija nikitoka hapa, yule ataweza kufit ndani ni yule amekubali kuwa mwanafunzi wangu. The people who empowered my vision walikuwa ni vijana. Bwana asifiwe sana. Coming back to my point. Maana in my first battle nilishika bell. Na nyinyi mliokuwa hapa mnakumbuka how we flooded here in that kesha. Praise the Lord.
Amen.
If you will remember the importance of youth in the society, you can have an impact. Praise the Lord.
Amen.
We had a meeting in Nairobi some few years ago na Richard Owuya. We invaded Makanisa African Israel Church Nineveh because Owuya through his mother ana mahusiano na hilo kanisa, na mimi mamangu alikuwa ni founder youth katika hilo kanisa. So we always have a burden. Ukiuliza Ben atakwambia kwamba when I'm idle nawekanga zile video za YouTube za African Israel Church and I watch and I feel good because kila nilipoenda ujombani, that the church I used to attend. We talked to Kibuli, kama mzee, vijana katika kanisa lako makanisa yanakufa because of life agenda. Sasa they are coming on very well. They have had like 5 meetings za vijana na zinafanya vizuri. So number one, you must know, usiwahi kupanga kitu na useme kwamba vijana tuwangojee kesho. No. The society needs youth. Praise the Lord. The church needs youth. Kama umekaa karibu na kijana, mwambie wewe ni wa maana. Kama umekaa karibu na kijana, hata kama ni kijana mwenzako, mwambie wewe ni wa maana sana. Mwambie tunakuhitaji wewe. Hallelujah. Number two, we need to understand vijana is a gift to the society. Vijana is a gift to the society. Nilianza mradi wa kumentor vijana na wachache. Then after that, some of the leaders in that church in the region wakawa na shida. So we decided in our home church kwamba this will be a program. Kama viongozi wa district na eneo hawatakubali, sisi kama kanisa we will address it. So last Sunday, I had to go home from Nairobi for a youth service. You see.
Very cold. It's very cold. Ni imbeni wimbo mbili, kwaya wimbo mmoja. Kama ni ibada ya vijana, vijana tupate chorus moto moto, alafu chorus moto moto. Yesu yananga, Yesu yananga, hallelujah, Yesu yananga, Yesu yananga. Ndio chorus moto moto. No youth choir, no nothing. Ibada ikifanyika, vijana wako na ibada yao huko nje na wanapitia huko wakienda ibada. You only see them wakati wanarudisha viti kanisani. So we said this is so we went, the youth preached as I observed. We raised money, and then after that tukasema hawa wazee wanajifanyanga wakwao. Kawaambia sasa hapa vijana, mimi sitaimba. Tumetapa sifa ile kanisa, kaingia wazee wamejikaza ni waungwana, mpaka sasa wakaanza kujishebetua, mpaka sasa wakaanza kudansi. We had a dancing celebration for 45 minutes. We had had wageni ambao walikuwa tumewaalika kuja kututolea pesa za vijana. One of them akasema kwamba pastor, kama inakuanga hivi hata Jumapili mtakuja. He sits at home because he's a young man. Maana kanisa ni baridi. We need to nurture these gifts. Bwana asifiwe sana. Usione makosa mengi ndani ya kijana kuliko potential ndani ya kijana. Kuna kijana, nataka kutaja jina, alipoanza kujuana kufahamiana na yeye, alikuwa amechumbiana na kijana mwenzake, and in their church walikuwa their youth matron amewaambia kwamba nyinyi ni vijana, sisi tulifanya mambo yetu, msifate yale Ibrahim aliwaambia, fanyeni mambo yenu. So this young girl and this young boy, they come from a mentorship class, and then this boy amekuja anaenda kufunga Rabai, and then the girl amepanga kwamba kabla hajaenda Rabai waende guest kwanza, maana she is having feelings. So by bad luck for her, when this young man akishuka Mombasa akanipata hapo na nikamuingiza darasa na nikampeleka kwa gari. Kumbe this guy amesimama mahali anangoja kwamba waende guest kwanza ndio aende kutubu huko Rabai. So when the boy came back, mimi sikujua. When the boy came back, ananiambia narudi, nikamwambia nakungoja mke tayari. Tukaingia darasa naye nikamfundisha, nikampeleka Nekana, akapanda gari la kwenda kwao. The young girl akanijibu, "Halo daddy, Bwana asifiwe. Ulikuwa na fulani?" Nikamwambia yeye. Sasa mbona unakaa hivi? Nikamwambia kivipi? Akaniambia, "Do you know what is there between me and him?" Nikamwambia no. Sasa wewe, tunajua sisi ni vijana tuko na feelings. Nikamwambia, "Eh, uko na feelings? Wewe ulikuwa unatakaje?" Tulikuwa na mambo yetu. Sasa unabii. Kumbe this guy alikuwa amepanga this boy, unapokuja unaenda Rabai, unanitibu kwanza. Nisikia mama mmoja pale Rwanda, samahani, nisikia mama mmoja pale Rwanda akiambia mwenzake kutolewa kutu. The young guy anataka kutolewa kutu, na anaongea ndimi, anaangusha watu kanisani, anafunga. Na huyu kijana naye hivyo hivyo, nimewajua kwa mkutano Eldoret, Bungoma, they were on the altar call praying for people. Sijawahi kulea mtu mwenye kuchanganyikiwa like that young guy. Praise the Lord. But I thank God because she could mess, hata jibu wachungaji vibaya. Then she comes back to apologize.
Na through the mentorship, she's in Nairobi. Na juzi nilikuwa niko busy, akanitumia clip akiwa kwa TV anaongea. And then nikamwambia, "Is it you?" Akaniambia, "Daddy, si unatuambianga unatulia tukushinde?" Niambia, "Yes." Sasa mbona mimi sijawahi kuambia sauti kama hiyo? Kaambia, "Yes." Kwa hivyo sasa uko kwa sema niko kwa TV, daddy. Sasa nimejigundua, asante kunivumilia. Kanitumia 1500. She's one guy you couldn't want to be a mentor. Kijana ni gift. Bwana asifiwe sana. Kijana ni gift. Wapendwa, hata mti wa machungwa uko na miba. Mwambie jirani, mti wa machungwa uko na miba. Mwambie jirani, hata aloe vera ina dawa nyingi na tena ina miba mikali. Mwambie jirani. Bwana asifiwe sana. Kule kwetu tuko na fence inaitwa ngwato. Ngwato ukipanda na ishike, huwa mwizi hawezi kupitia ndani, lakini kuipanda lazima itakudunga ikuchubue. Kwa hivyo we should not look at young people from the perspective ya kwamba vijana ni wasumbufu. Hapana. Sometimes when I talk with the youth nawaambia kwa hili you played it better than I was. Maana katika hili naona umekuwa bora kuliko nilivyokuwa nikiwa kijana. Bwana abarikiwe sana. Wapendwa, naomba niwaambie kila mmoja ambaye ameumbwa duniani ni mzazi. Kuna wale ambao watoto wametoka kiunoni kwako na kuna wale ambao unalea kwa neno la Mungu na malezi kwa ajili ya Mungu. Paulo hakuzaa mtoto aliyeandikwa katika kitabu, lakini mpaka leo sisi ni watoto wa Paulo. Why? His lessons and teachings are mentoring us. Ametuzaa katika kweli ya Injili. Unapoona kijana karibu na wewe, mfundishe, mshauri, mlee. Sema amina. Vijana ni gifts kwa ajili ya jamii. They are not tools for misuse. Perspective ambayo unaangalia nayo vijana inategemea unamuona vipi. Unamuona kama tool ya kutumia ama unamuona kama gift ya kuongeza value ndani ya maisha yako. You never misuse a gift. Praise the Lord. Hallelujah. Ule mwaka wa 85 mwezi wa 8, wazazi wangu walikuwa wanahalalisha ndoa yao ili mama afanye mchungaji. Now I wanted to give my mother a gift, na ili niweze kumpa gift, wapendwa, msinicheke, lakini dunia imebadilika. Nilinunua bakuli ya shilingi 5, na hizi shilingi 5 nilizichanga for 4 months ndio nipate shilingi 5. Nikanunua kabakuli kadogo hivi kale. Wakati watu wana march wakipeleka zawadi, na mimi kwangu mimi hapo kabakuli it meant a lot. Ilimaanisha sijakunywa soda for 4 months, ilimaanisha sijakula peremende for 4 months, ilimaanisha sijatafuna mua wakati ninaenda sports, maana angalau na mimi na kabakuli ka shilingi 5 kakumpa mamangu. Wakati unasikia kitu ni gift, imegharimu anayetoa. Kwa hivyo vijana wanapokuwa ni gift kwa ajili ya dunia, ni kwamba inagharimu Mungu kuwa na vijana wawili kanisani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima uelewe hilo. Hata yule mwanao anayekusumbua usimlaani, mbariki. Usimnene ubaya, usimkane, mpende, mwombee, mfungie. Praise the Lord.
Vijana ni gift. Ule wakati tulikuwa na CYL, and then one of the partner pastors akawa na shida yake kanisani kwake, akataka niingie ndani, nikakataa. Na mwingine akawa na shida, akataka niingie ndani, nikakataa. And then they said wanataka kuja kuvuruga CYL. At that time I was having a problem with my nervous system. Crusade ilikuwa imenifikisha kingi, but I was teaching those youth. My youth at that time were so political. They knew too much than my wisdom. So I didn't have any youth ambaye alikuwa na support katika CYL. They only used to come there to see mistakes and correct. Wakati vijana kwa zile kanisa zingine walikuwa wanaona thamani ndani ya kile nafundisha. Now there came a time, mwana wa mtu ni wa mtu. Their pastors are telling them, you need to kill this thing. And then inafanya Bishop Ibrahim anakiingilia. Then vijana wakafanya jambo baya sana. Wakavuruga CYL. And then I only saw them bring me the letter kwamba hatutaki tuendelee na CYL. It was very painful because when they were having their meeting, Mungu alitoa kwa nyumba nikaenda katika ule mkutano, lakini sikuwa na wangu hapo. Ambia mwenzako, mzee hakuwa na wake hapo. Vijana Berea Bwana alipe. Ilikuwa gumba lenye watoto. Ambia mwenzako, mzee alikuwa gumba lenye watoto. So watoto wa wenzangu wakapanga njama because sikuwa na wangu. Maana unaweza kuwa nao lakini hawapo, ni upepo. Maana wana wanajulikanaje ni wana wanapopigana na adui langoni, sio? Haya, leo adui amefikia baba, ana wana kama na hata kama anao. It was a very painful thing for me. I felt pain. Wale vijana wamepata shida. Yule mmoja ameenda kurukaruka praise and worship akadondoka madhabahuni akafa. Yule mwingine hapati mchumba, mchumba alimwacha. Yule mwingine hana mtoto. Yule mwingine hana kazi. Because I felt so bad, nikamwambia, I've been very faithful kuwalea. Na kama mnaweza kupanga njama hii kulipia upendo wangu kwenu, mimi siwezi kuwasamehe. Mungu pekee ndiye atawasamehe. Kumbe that was wrong. Hasira si nzuri, Bwana asifiwe sana. You are a gift to the family. Praise the Lord. I was doing an introduction. This is a survey and a study I'm doing. Kwa hivyo nitaongolea tu kidogo alafu niendelee. Mengine nitaendelea na vijana. Praise the Lord. Number 3, you need to understand jamii ina deni kwa Mungu la kulea vijana. The society is demanded of God to nurture young people. Wapendwa, kuna tofauti kati ya nurturing and teaching at school. Teaching at school, it's a set syllabus ambayo mara nyingi mtazamo wake huchepuka ukawa na bidii kwa kupita. Wamesoma, wamepita mitihani, lakini ukianza kuuliza naye ni mjinga wa kawaida. Alipita syllabus ya shule, akajua algebra na calculus, akajua physics, akajua Pythagoras theorem, akajua pi d, akajua kuunganisha sulfuric acid, lakini because alikosa mentorship na nurture, ni mjinga mwenye degree. Praise the Lord. Young man, I want to tell you, when you want to marry, it's good to marry a professional. Lakini don't marry a foolish professional. Marry a wise professional.
If it's a wife ambaye anaweza kujenga nyumba, if it's a man ambaye anaweza kujenga maono. Praise the Lord. Wanaume wako na deni la legacy la Mungu. Wanawake wako na deni la kupalilia legacy la Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Jamii ina deni la Mungu, inawajibika kwa Mungu kwa kulea vijana. Wapendwa, samahani, lakini leo ni ibada ya vijana. Naomba niulize watu wazima ambao wako hapa, ni nani anaweza kuniambia yule kijana amechukua tu mzigo kumlea? Asimame aweke mkono. Watu wazima ambao wako hapa, yule ambaye amechukua tu mzigo kusema kwamba mtoto fulani nitamlea, yuko wapi? Maana mara nyingi vijana wakipatwa na mambo magumu magumu, mimi huwa nasikia masengenyo yanatokea humu. Kuna wakati kulikuwa hapa na accusation, mabinti wa Beroya wanapenda kushauriwa na wachungaji wa kiume. Leo naomba tu balance the question. Ni mama gani ambaye amechukua mzigo wa darasa la kulea mabinti zetu? Asimame aseme. Praise the Lord.
Amen.
Mara mimi nina darasa na vijana hii kanisa. Hawa wa kiume tumefika darasa la tatu hivi.
Yes.
Na nimeambia Victoria anipangie darasa na mabinti. Lakini humu ndani tuna wamama. Watu wazima wanajua haya mambo, wanafundisha, wananena ndimi, wanalea, lakini ni nani mama katika Beroya ambaye alichukua mzigo kwamba binti zetu hawataolewa wabichi, nataka niwalee? Yuko wapi? Ameinua mkono mmoja tu. Baada ya darasa atatuambia ni nani ili tumkague. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana maandiko yanasema wamama waliokomaa wafundishe wamama wachanga ili wawe wawajibikaji, wasiwe busybodies. Haleluya.
Amen.
Binti zetu ni internet busybodies. Ukimwambia akaoshe vyombo, anakuambia ngoja kwanza na chat. Acha nimalize hii TikTok, nitaosha vyombo. Kuna fashion ya busybody imeingia duniani inaitwa simu. Siku tano hapa darasa la upishi nikagundua kwamba hapa hata pengine wanaojua kupika chapati ni watatu. Watu wanapokuwa kule nje tunafanya uinjilisti wa kama siku. Isn't it? Wanapoingia kanisani tunafanya uinjilisti wa walk with me. Katika uinjilisti wa walk with me unachukua mtu mwenye tatizo kanisani ama mwenye amekuwa kiwango fulani, unainvest kile kimekuja ndani yake. Jamii iko na gifts. Sitasahau babangu mkubwa Elijah. Maana babangu alikuwa yuko mjini. Yaani mimi naweza kusema to be frank, mimi nimeanza kuongea na babangu tukipiga story baada ya retirement. Alipokuja kanisani ndio tulifanyika marafiki. He used to look at me like, he's a foolish guy. Na angeniambia wewe ni mjinga kama mamako. Mimi ni moto, nimezaa jivu. Kazi yako ni kufatafata tu wanawake ukiimba nao kwaya badala ya watongoze ndani na that's my dad said. So ili maana namheshimu, I respect my dad that akinitukana I run away. Up to the time ataenda duniani, sitaki niwe nihesabiwe kwamba kuna siku nilimjibu mzee wangu. No. Even when he was nasty, I avoided it. Na ikizidi naambia mama basi unaona mzee. But this old Elijah. He was a drunkard. Ninyi ambao mmekuja kwetu mnaona watu kwa katika ya Pastor Moses na huu mji wa kina Joy, babake Joy, kwa alipo Elijah. He was a drunkard. Lakini wakati ndugu zake wako mijini, alikuwa na mzigo wa kulea watoto wa ndugu zake. Ukitoka shuleni, Elijah anataka ajue ulisoma nini. Kuna siku nimeweka nikajificha ndani ya mahindi, nimeotewa nikatolewa hapo na fimbo, natandikwa nikipelekwa shuleni. The old man told me, mwanangu, nataka usome, nitakapokuwa mtu mzima utanunulia kabuti. Unfortunately, he died nikiwa form 3. I remember him mpaka leo. Alichukua mzigo na maisha yangu wakati naanza kucheza kamare, angeniassume pengine singeendelea kumaliza shule. Praise the Lord. Jamii iko na mzigo na wajibu wa kulea vijana. Hebu ongea na mwenzako, mwambie hapa uko vile. Kama wewe ni mtu mzima, sisemi kijana. Kama ni mtu mzima, uliza mwenzako sasa, hapa uko salama kweli? Number 4. Hivi vidokezo vinne mkivijua mtakuwa salama. Number 4, kijana ana wajibu wa kujenga capacity. It is a responsibility ya kijana kujenga capacity. Maana Yesu hakusema ukitaka kunifuata nitakukataza. Alisema ujianze sana. Maana kijana asipokubali kujenga capacity, kubuild value katika maisha yake, hata ukampiga na viboko, mtatatizana kweli. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kama umekaa karibu na kijana, mwambie na wewe fungua milango ya kufundisha. Acha kiburi, mwambie. Nafikiri Kazoza hapa mnaweza kutusaidia. Kazoza, hebu ambia watu. Waambie kwa sauti. Ambie tena, acha kiburi. Hallelujah. Unajua marehemu Askofu Joseph Ndumbu alikuwa anapenda kuniambia, mwanangu, mna shida kwa sababu mnaangalia kompyuta, mnaona Ulaya, mnafikiri mshakuwa werevu, ndio mnakusanya laana. Sasa Moses ndio msaidie kijana. Naomba ongee hapa. Kujua kompyuta ni tofauti na kujua moyo wa Mungu.
Kujua kompyuta ni tofauti kujua
Moyo wa Mungu.
moyo wa Mungu. Kujua kompyuta ni tofauti kujua moyo wa Mungu.
Wapendwa, mimi pale kwangu huwa wifi ikipotea, mimi ni kiwete. Hata kama Beni amelala saa 5 ama saa 6, emergency call, Benson. Sasa maana vile anafanya vile vitu mimi sijui. Bwana ndio sana. Sijui kama amekufundisha. Hatujui. Wapendwa, sijui. Nilisoma kompyuta 1997, DOS Word 97. Karudi nikasoma packages 12 2008, 2006 nikasoma packages 12. Lakini sasa hivi vitu vingine vimekuja na unapo dada akivifanya sijui, wanafanya na profesa. Lakini pamoja na hayo, kijana ambaye yuko hapa, naomba nikwambie, kujua kompyuta, kujua configuration za simu hakukufanyi uwe na hekima ambao wazee tumebeba. Hii yangu iko time tested. Bwana ndio sana. Hii yangu imepimwa na majira. Nina alama za misumari kwenye mikono yangu za maisha. I have a very thick skin after fighting life.
Lord. Vijana wengine mko hapa, yale wengine tumepitia, ukapewa, unaamka kesho unapotea kanisani. That's what I'm saying this. Amen. Kwa hivyo kijana, lazima na wewe ufungue mlango kwa ajili ya kufundishwa, maana ni wajibu wako kujenga capacity na kubuild value, maana kesho yako inategemea kile ambacho unajifundisha leo. Haleluya.
Amen.
Nataka tujaribu kusurvey matukio kama manne. Katika Genesis 1:26 tunaona Mungu ana design vijana wa kwanza wawili duniani. This guy is married in Eden. People don't marry when they are old. They marry when they are young. Amen. Ukioa kama umezeeka inakwamba kioo. Ilienda kwa mahari ya askofu muda, sasa shemeji zake amekasirika naye kwa sababu haikuja na mahari kamili. Mungu anataka ndani ya kijana kudhihirisha sura na umbo lake. Kile Mungu anataka cha kwanza katika kijana ni kile alitaka cha kwanza Edeni, kijana atembee katika sura na umbo la Mungu. Hebu kama ni kijana hapa, simama kwa mguu. Vijana simameni, simameni vijana. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie wewe, Mungu anataka sura na umbo lako. Mwambie Mungu anakudai sura na umbo lake. Mwambie ishi utakatifu. Haya, kaa, mpigeni vijana makofi. Sura na umbo la Mungu ndani ya kijana linampa dominion. Bwana sana, naomba tutulie, naomba darasa moja. Sura na umbo la Mungu ndani ya kijana inampa kutawala. Mungu anajua vijana wanapenda sifa, vijana wanapenda utukufu, amewapa masharti, niko tayari kuwapa utawala. Na naomba utulivu hapa, naomba darasa moja. Niko tayari kuwapa glory, niko tayari kuwapa dominion, niko tayari kuwamiminia baraka, lakini ili mfike pale katika ujana wako, mpe Mungu dhabihu ya kujinyima tamaa za mwili, mpe Mungu wajibu wa kuonyesha Mungu ni mtakatifu, na haya mengine utapata. Amen.
Amen.
Now a question comes. Why are our youth struggling in life? There's a question tagged on this. Mbona vijana wetu wanang'ang'ana madhabahuni? Ukienda kuangalia simulizi ya wana wa Eli na ukiangalia simulizi ya wana wa Aroni, unachunguza vijana wa leo makanisani na unabaki na maswali. Hebu uliza kijana mwenzako kwa salama. Maana mbona hii picha ya watoto wa Eli inapatikana ndani ya maisha yako? Mbona hii moto wa kuchoma watoto wa Aroni inapatikana ndani ya vijana makanisani? Kijana anapotembea ndani ya utakatifu anakuwa mjasiri madhabahuni. Haleluya! Mbona vijana wetu wanauoga na uwepo wa Mungu? Kijana ambaye anapotembea katika utakatifu anajaa ibada. Mbona vijana wetu wanaimba nyimbo kavu kavu? Kijana anapotembea katika utakatifu anakuwa Wa Eli. Mwambie mwenzako, mzee anangoja umeze mate. Unajua kuna hii statement Daudi anasema, nilikuwa kijana, sasa ni mimi ni mzee. This is the same statement in my life. Nilikuwa kijana katika kanisa. I know a miracle working God ambaye I partnered with him, akanipa kazi. I know the God who put money in my hands when I was in high school. Na hakuna siku kanisa lilipeleka kwa mkutano. Ni nini kimeroga vijana wa Beroya njia zake zao zimefungika? Muulize kijana mwenzako, sisi si watoto wa Eli? Maana watoto wa Eli walipokuwa wafedhuli, mtoka nje alifanikiwa, wao wakaangamia. Wapendwa, mimi naomba tuambiane ukweli. Mbona kina Ondieki na kina Yuni na kina Kamau, mbona wanafungukiwa njia na nyinyi mko hapo? Maana wakati watoto wa Eli walikuwa wafedhuli, alitembelewa mtoto wa Eli ama alitembelewa Samueli? Je, Samueli alitoka kiunoni kwa Eli? Why is that pattern in Beroya? Najua aliyeumwa na kunguni, hata kama kunguni amejificha, ukimwangalia mshipa wa shingo unaona uko na blisters. We need to study a pattern. People come here. Tunawalea. Wanaenda ni mnakwambia leo. Tangia mko mgongo wa bata mpaka mnakuwa mgongo wa kobe. Na unajua wabata angalau weza mwaga maji ingie, wakobe kuvunja ataka nyundo. Watu wazima leo tutaombea vijana wetu. Haleluya! Hitaji la Mungu kwa kijana ni aishi akitangaza sura na umbo lake na matunda yake yanaonekana. He will utilize God-given resources around him. He will display the image of God and he will live a blessed life. Aonekana kijana mwambie leo kuna sadaka ya kugusa hazina ya vijana. Umebeba elfu ngapi? Muulize ama tutafanya ile ya kawaida ya kuhurumishana, ile ya lana lana. Bwana alikwe aliko Yesu, Bwana Yesu kaso, Mwathani rogosho, Mwami Yesu alikwe. Hitaji la pili la Mungu kwa kijana kulingana na darasa langu, Genesis 4:3-7. Tunaona watoto wa Adamu wanaenda mbele za Mungu wakiwa wamebeba dhabihu zao, lakini Mungu anachotaka hapa katika ujana is attitude. A positive attitude. How do you value and prioritize your God? Praise the Lord. Hallelujah. Hata nyinyi watu wazima mnakumbuka Pastor Moses, Pastor Alfred na Kings. Zile siku ambazo sijui siku zenu, maana mimi niko mbele mbele, lakini huyu hatuko mbali sana. Isn't it? Tuko karibu karibu. Sijui zile. Wewe uongee na msichana, umempenda kweli msichana, alafu aonekane yuko just relaxed. Jaribu kumpatapata kama hana haja.
Hata ukipitia karibu, hata mweza pishana barabarani, na ndio umemkatia, yani una mori, lakini yeye anapaa kwezele. Hata ukimsalimia haya, sema hai, umepita huko, alafu anaenda. Siku nyingine ukisema nataka nione kama ana msisimko, amepita natoka kusaga, amekuona na umemuona na upite, na kwake hata halisumbui. Moyoni una conclude hivi, ana mtu. Ni kweli. Yule naona hana haja na mimi, ana mtu. Attitude. Mungu anatuongoza vijana waje karibu na yeye, maana yeye aliwaumba wajue siri za kizazi chao. Lakini wanapokuja mbele yake hawa wana wawili wa Adamu na Hawa, mmoja wao yuko na shida ya negative attitude. Does your attitude make you prioritize God? Amen.
Amen.
Wapendwa, nilipokuwa kule kwetu nyumbani, pastor wetu was very old, lakini had been a youth in the church. Maana aliongoka akiwa na miaka 17 in the church, 1950. So alikuwa ametembea mtembeo wa kijana kanisani na akawa sasa ni mzee. Bana mimi naingia mikononi mwake when he was 80 in 1979. And he always used to tell us, he told me a history ya Second World War. Akaniambia watu walishikwa hapa kwenda kupigana vita vya Wajerumani, wakaacha wake zao kanisani kule, wakaenda wanasema kwamba wale wazee wa kule kanisani basi yamkini ndio wanalala na wake zetu. So when they came back, wakaomba the pastor who was there aliitwa Isaiah, wakamwambia tunataka tuhakikishe kama wake zetu walikuwa salama. Sasa hawa wazee, kila mzee, kila aliyerudi amechoma nyama, ng'ombe alichinjwa. Sasa kila aliyerudi anaenda kwa mzee aliyebaki, shika nyama, anakata. Anakule kwetu kufanyia jamaa atakufa usiku. Jason alikuwa anapenda kuniambia kwamba nilikata nyama za watu 12 na mimi ndiye huyu ni mzima, watu walikufa wameniacha nikiwa mzima. Tulilisha wake zao, tulilisha watoto wao, lakini tuliheshimu ndoa zao. How do you serve God? What are your priorities in God? So now, because my pastor had been in the church, he always allocated the first week of every month ilikuwa ni ibada ya vijana. And we could really showcase what we are up to. And then when I came back to Mombasa 1992, nikapata kwamba kupewa ibada ya vijana lazima mkae kikao cha siasa vijana. Mtapigana siasa miezi mitatu ndio mpewe ibada moja. Kule nilikuwa nimezoea pesa za ibada ya vijana zinaenda kwa mweka hazina wa vijana. Hapa nikapata pesa za vijana zinaenda kwa mweka hazina wa kanisa, na mkitaka kuzipata mtapiga magoti kwa pasta. Natamani sana vijana wa kanisa hili wawe na attitude ya kuaccept uhuru tumewapa wa kupanga mambo yao, na inapokuwa ni ibada ya vijana isikae kama ya wazee. Tujisikie tuko na vijana kanisani, kuwe na vurugu takatifu humu ndani.
Amen. Amen.
Lakini wiki baada ya next week tunaenda Taita, isn't it? Kama kuna watu tutaombea kwa mzigo ni vijana wetu, wakombolewe pepo la kizee. There is no place nilianzisha youth movement tukiwa vijana 10. We always started in 3 or 2. There's a time I started when I was all alone and I was still in primary school. But after 6 months, kanisa ilikuwa na madarasa matatu ya vijana. Kijana ajitolee dhabihu kwa Mungu. Kile kinachomeka katika moto wa Yesu kitapatikana katika mikono ya Yesu unapoomba. Acha ujana wako uteketee madhabahuni. Bwana ndio sana. Binti zangu ninawasaidieni. Acha ujana wako uteketee madhabahuni. Makanisa ya leo ya wasichana kanisani ambao wako kanisani wanasema Bwana asifiwe, nimeokoka, na tunaunganisha harusi makanisani na vijana ambao wamelala nao mara 50. Unaleta watu hapa ambao wanajuana, hata isitoshe wametoa mimba tatu, na tunawekea mikono na hawako na ujasiri wa kutuambia kwamba pasta, nimetembea vibaya. Imeleta laana katika vijana wa kanisani. Vijana, Bwana alipo. When God sees this, He doesn't release blessings. There was a woman who used to mentor us. Aliitwa Orida. Orida nilimpenda maana alitusaidia kama vijana. Ulikuwa kama umeenda kwa mentorship class ya Orida, ukifika mlangoni anaanza na dhambi yako mbele za watu. Ibrahim, juzi ulienda kucheza matangani, huyu msichana anaona na nguo nyekundu ni mgani, huyu mfupi mweusi. Anza kutubu dhambi za mbwa. Yaani usimame hapo mlangoni. Kosa na Yesu, kosa na Yesu, kosa na Yesu, dhambi za usherati, kosa na Yesu. Nilitamani mwanangu, kosa na Yesu. Wapendwa, ile mikutano kwanza tukiimba worship moja tunadondoka chini, nguvu za Mungu zimejaa. Kuna kale ka clip cha watu wanaimba lango zile. That was the picture ya ushirika wetu kwa Mama Orida. Maana yani mtaenda ushirika Wednesday, unaanza kujitakasa Wednesday kutoka pale. Yaani hata dada akapitia karibu na apite tena karibu na apite tena karibu na kupige kungufu, unasonga kando. Nikifika kwa Orida nitaibika mbele ya watu. Babangu mdogo alikuwa na ugonjwa wa Night Johnson. Wale watu kule kwetu sijui kwenu, lakini kwetu kuna wale watu ambao wako na Night Johnson. Ana usiku ukifika anasikia joto, alafu anatoka nje anakimbia uchi. Akija akifika kwa dirisha lako unakula, anawashutia, anapita, angalia kusikia raha. Kwenu sijui, kwetu wako. Kwetu kuna hao na kuna wale wa kupiga watu picha, wamama wa kupiga watu picha. Akikuangalia hivi jioni, yaani ile nguvu yako inatoa mchanga inajaza kwa ngozi yako. Ukitolewa hivi na mafuta, mchanga wote unatolewa hapo. Akona power ya kukuangalia na ukikatwa hivi kutoke chura. Kule kwetu iko hivyo. Zongo. Kule kwetu tunajua hoho.
Babangu mdogo alilalamikia akasema amefura miguu. Akaniuliza, kule unaenda mwanangu? Nikamwambia twende kwa Olida. Tukaenda naye, tukifika mlangoni tu akaambiwa, Thomas ndio jina lako. Already I used to know names. Thomas ndio jina lako, sema yeye. Yule mamako mdogo pale mweupe mfupi, ulikuwa unaenda ukimsumbua kwa mlango wake kila siku, akachukua matope ya miguu yako. Kuanzia leo kwa miezi 3 sitakuombea, kila ikija kaa kemea na ukae kwa nyumba. The old man kept it for 3 months. Hakuhitaji kuwekewa mikono. He just came. Tulikuwa tunaimba wimbo how privilege in the name of Jesus in a way. Tunaimba. And then the old man akaanguka chini na miguu yake ikanyofoka ikarudi, na akitoka pale jioni akaenda akavaa viatu. And half of our village, yani alikuwa mtu akimwona Thomas anaviatu, anamuuliza imekuwaje? Anamwambia uliza nana alinipeleka mahali. We need that grace in this church. Nyinyi manabii wa hii kanisa, mimi na matatizo na nyinyi. Mungu awasaidie mwanione dhambi mtu amekusaidia. Eh? What am I saying? Utakatifu ukiwa ndio ibada mbele ya Mungu, njia za vijana zinafunguka. Praise the Lord. Kupitia mfano wa Kaini na Abeli tunajifundisha God wants us to serve him through sacrifice of positive attitudes, prioritize him seriously and surrender to him. Haya, nataka alafu nimalize nini, lakini sijafika huko. Katika Genesis 6, hitaji la Mungu kwa kijana, tunaona watoto wa Nuhu wanamsaidia Nuhu kujenga safina. Vijana are called by God to be tools of revival. Dhambi ilikuwa imejaa duniani. Mungu amekuja kuonya dunia. Kama Nuhu angesaidiwa na wanao. Amen. Pastor Kenzo, mmoja pale. Pastor Moses Oliver, naomba ongea na hao. Pastor Kazosi simama, ongea na hao. Mtawaambia hivi kwa sauti. Mtawaambia hivi, msiposaidia kujenga Beroya.
Saidia kujenga Beroya.
Waambie kwa ujasiri, Kazosi unabembeleza. Pastor Alfred, njoo waambie hao. Wewe simama waambie. Watoto wa Nuhu ndio walisaidia Nuhu kujenga safina, isn't it?
Amina.
Haya, waone vidole mwambie nyinyi msiposaidia kujenga Beroya.
Bwana, msiposaidia
Ambia msipoacha pang'ang'a, mwanze kujenga Beroya. Mtaangamia na mafuriko.
mtaangamia na mafuriko.
Haya, rudini mkae, wapigeni makofi. Mungu amewaamini vijana na kipawa cha nguvu. Mungu amewaamini vijana na kipawa cha critical thinking. Mungu amewaamini vijana na kipawa cha revival, renewal. Mungu amewaamini vijana na kutia moyo ili wasaidie kuchoka kwa wazee. Mapema nimeweza kuchoka. Nilianza mapema. Nahitaji vijana kunisaidia. Bwana asifiwe sana. The early you start. Nilianza mapema. I fought so many battles because my calling was a calling of revivalist na kusimama na watu waliovunjwa moyo. So moyo wangu umebeba usaha mwingi wa watu wanaovunja mioyo usaha. Huwezi nilinganisha na mtu ambaye amehubiri injili ya salama salama, maana hana maadui.
Amekejeliwa, amebezwa, ametekwa, ametukanwa. Alihitaji nguvu za vijana ili ajenge safina, maana moyo wake ulikuwa chini. Ingawa alikuwa na maono na ufunuo, lakini alihitaji moyo wa vijana, alihitaji nguvu za vijana, alihitaji hamasa ya vijana. Hii ndiyo Ibrahim anahitaji Beroya. Ili kijana asaidie kujenga hekalu, kujenga safina, number one, lazima atii kikamilifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima atii kikamilifu. Mkinzani hajengi. A critic never builds. Amen. Number two, lazima aamini imani ya Baba. You can only produce kile umeona Ibrahim akikulea nacho, ndicho Mungu atafunulia kwacho. I am a brand standard designer. You always build a new standard on an old existing standard. Ili kijana aweze kusaidia kujenga safina, lazima awe na moyo wa kusema kwamba this is where I belong, this is where I will build. Nobody could believe mvua inaweza kunyesha dunia nzima. Everyone didn't believe it. Kila mmoja was in disbelief. Everyone was mocking Noah. Hai, ni nini hii? Si kuna ghorofa, si tutaogelea, tutapanda juu ya miti. Lakini hawa vijana watatu waliamini katika maono ya Baba. Bwana ndio sana. Na utakapoamini katika maono ya Baba, you will produce kile umeona babako akifanya, not when he is dead, when he is alive. Nahitaji hii kanisa iwe na vijana ambao wanahubiri zaidi ya amana kama 20. Haleluya! Tatizo ni mioyo yenu vijana wangu, tatizo ni mioyo yenu. Juzi mama ametoka kwa mkutano, akaniambia, basi daddy, yale mambo umeambia vijana kwa miaka 8 nimeyaona. Vijana wanapata pesa huku nje. Wanangu wa Beroya waambie, wanakupanga. Mungu afungue vijana wetu macho waone kile naona. Maana wana hekima pofu sana. Lakini daddy ulikuwa umesema hivi, lakini tukaona ni hivi. Kwa hivyo daddy, unajua tukifanya hivi, tukienda sasa tukaona hivi, alafu wakiona wamenyamaza wanachinjia baharini. So mimi huwa nanyamaza after every 9 months I do a survey. Vijana, ile kitu niliwaambia, alafu wanabondoka tena kudanganya. Wanakumimina changa la macho. Mungu anataka kizazi cha vijana ambao wanafanana na wana wa Mungu. Tools of revival. Praise the Lord. Tools of revival. I was in my home church at the time when most of the wazee ambao wako pale walikuwa wanaishi town, wengine bado wanafanya kazi. I sat with my pastor and followed him every other day, licha ya kwamba alikuwa ni mkali sana. Today I stand in the same church and I tell them, guys, kabla sijaanza hii kanisa, tunataka turejeshe misingi ambayo Jason aliweka hapa. Juzi I was meeting the choir na kuambia hivi mmeimba leo, Jason angekuwa hapa mzima, angewanyamazisha. Next time I come, nitawafundisha choir. Why? Because I started following them nikiwa na miaka 9. Wakiimba nami nikisikia zile nyimbo. Kijana ambaye atasaidia kujenga safina ni kijana ambaye ni mwanafunzi mzuri. Wapendwa, unaweza ukasoma vitabu, unaweza ukaelewa mambo mengi, lakini what I've gathered in 55 years, it only means you keep quiet and you listen. Praise the Lord. Then after I tell you, ukifanya kile nimekuambia, then nakwambia sasa unaweza kuimprove hii. And then baadaye nakuja niambia sasa, mzee, nimeona nifanye hivi. Praise the Lord. Tumenukia katika makanisa ya dini. Wakati Bwana asifiwe ilikuwa ni dhambi. Wakati kupiga makofi ilikuwa ni dhambi. Wakati kupiga ngoma ilikuwa ni dhambi. Wakati ukiomba kanisani useme shindwa, Unachishwa kuomba saa yote, ikiwezekana unashikwa mdomo. Sisi hatuombangi hivyo. We first of all accepted it. Ndio naona najua nyimbo nyingi. Yaani it took siasa kuanzia 1952 ndio 1974 vijana wakaruhusiwa kuimba chorus moja. Ana baraka wale waomba only. So ukisikia sasa ni baada ya vijana, jameni tupate chorus, ndio hii peke yake. Usiimbe nyingine, ni ya dini nyingine. We accepted. We fitted in. We did it. Then after that, naambia mzee, unajua tunaenda kuimba kwaya kwa mkutano na ni makanisa yote Anglican pia Israeli wako kule, na mzee, kile kitafanyika kule kama kitakuwa kibaya, mimi nitakuja mwenyewe kusomea. And then ananiuliza, si utaandika notes? Then the question pastor is telling you. No, andike tu notes. Utaandika notes, then utaandika notes. Then when I come back, he books me for 5 hours. Nikisoma notes. Ibada ya pili, mhubiri alikuwa Yakobo, alisema hivi. Tena akiona umeandika unorganized way, anasema hii umeandikia kwenu nyumbani, hukuandikia kwa mkutano. So nije na ile rough copy. Ukishasoma ndio akwambie sasa, hii ya hii siku hii nitakupa mwezi ujao kuhubiria watu kanisani. That's how revival starts. A revivalist must first of all be a good disciple and a good student. Praise the Lord. Ili kijana asaidie kujenga safina, lazima kwanza awe mwanafunzi. Haleluya! Kuna maarifa, kuna ujanja. Ujanja hata shetani hajui. Kuna hekima na kuna elimu. Kuna waliosoma wana degree na ni wajinga tu, lakini mwanafunzi mzuri ni yule ambaye ana prioritize hekima. Kijana, Mungu anakuhitaji finally, so that katika Genesis 37 tunastudy story ya Joseph. What is it giving us? You must serve God through fulfilling your vision regardless of the challenges. If your vision will fail, you will go to hell. Hutaenda mbinguni. You study the life of Joseph. And what does it teach you? Inakufundisha God wants you to fulfill his need by serving him in the way of making effective and successful your vision, regardless of the challenges that you go through. Amen. Mimi nashukuru Mungu maana mamake Yusufu alikuwa amekufa. Maana kijana ambaye anajua kukimbilia kwa mamake kulalamika hawezi kuvumilia yale Yusufu alivumilia. The guy had a surrendered heart. Because hakuna mtu ambaye anajua kujali kama mama. Na huyu jamaa alikuwa hana mama, na mama yake ambaye yuko ni mshindani wa mamake ambaye wako na grudge, na amefundisha watoto wake kuchukia Yusufu maana mamake alipendwa. So this young man was dead alive. Now because he was dead alive, he couldn't feel any pain, but just bless God. And even his own father, though he loved him, he envied his vision. I may not support kile kiko ndani yako, but partner with God. You will challenge me and save me one day. Maana sisi ni mababa ndio, lakini kuna wakati our seeing is limited. Praise the Lord. God wants you to serve him through his given vision in life kama kijana, because the greatest gift you can give the world is making a success the vision God gave you on earth. That's your assignment on earth.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri vijana. Haleluya! Haleluya! Anataka uweze tu kusimama kwa miguu yako tu kushangilia Bwana, ili kusimame kijana ambaye atakuwa tofauti, ambaye ataleta uvivio katika dunia ambayo imejaa maozaoza, kijana ambaye atasimama kwa utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. I just want us to go before God. Na umwambie Bwana nisaidie. Na ningependa kwamba vijana ambao mko mahali hapa, anza kujiita mkutano, anza kuzuru maisha yako, anza kuzuru tangia umeanza kubalehe mpaka leo. Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Ibada yako na Mungu iko vipi? Unakuja kanisani kama wewe ni kawaida? Unakuja kanisani kama ni mizaha? Ama unakuja kanisani ikiwa unataka ufanyike dhabihu machoni pa Bwana? Acha iwe ni kilio chako, ili kwamba Mungu anapokutazama aone kijana ambaye yuko na destiny katika jina la Yesu, ambaye anatamani kukamilika machoni pa Bwana, ambaye anatamani ushirika wa karibu na Mungu, ambaye ako na moyo wa Mungu. Mungu anapokuangalia anakuwa na sababu ya kukuacha uwe hai dunia ambaye amekuweka katika jina la Yesu Kristo. Acha iwe ni kilio chako, Bwana nisaidie, ili kwamba ulimwengu usinimeze, ulimwengu usiharibu ujana wangu. Mwambie Bwana siku ya leo, ninafanya uamuzi wangu kama kijana. Heri utukanwe na wa dunia, heri uonekane wewe ni mtu ambaye umechapa, lakini Bwana anapokutazama anaona mtu ambaye anaweza kumsimangia shetani, anaona mtu yule ambaye anaweza kumwamini, anaona mtu yule ambaye anaweza kusema kwamba niko na mwanangu mpendwa katika mji wa Kasonso, niko na mwanangu na kijana ambaye amebeba moto ndani yake, ambaye katika mji wa Mombasa anaenda kuachilia revival. Na mwambie Bwana, ni mimi huyo ambaye ninaenda kuanzisha revival katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono zako mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, unitumie jinsi upendavyo. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, chochote kile ambacho kimekushikilia ili kwamba usiwe effective katika ufalme wa Bwana siku ya leo, lazima kiweze kukuachilia katika jina la Yesu Kristo. Ziwe ni mitindo za ulimwengu zinakuachilia in the name of Jesus. Just